Guys, my good people, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Anyway guys, I'm back, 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 back. Wa manze, ni kihoma kinanipeleka mbio. We nawambia homa nayo inanipeleka mbio, but ninashukuru Mungu ninaendelea kurecover. Kumekuwa na kihoma, yani familia kwa nyumba sisi wote tuko tuna homa. Kwanza watoto, mimi kuna mwingine guys, kwanza ememchike kamfunga kifua, ulikuwa hadi nikashtuka nikasema wa, kwani mtoto amechikwa na asthma? But good enough, vile tumeenda hospitali tu mtoto ako tu sawa. Huwa ninashukuru sana sana. Nilishtuka, mtoto amelala usiku anashindwa kupumua. Anashindwa kupumua guys. Hey, mimi ni muoga mtoto kwanza akiwa mgonjwa. But ninashukuru Mungu saizi tunaendelea vizuri. Yeah, here we are guys. Anyway, asanteni guys for your love, na kwa wale ambao mmepiga masimu mnataka kujua mambo yanaendeleaje, Mama Gift anaendeleaje, mtoto kukaje. Hope jana Mama Gift nilipata video, aliweza kuweka video vile mambo inaenda. Tunazidi kuona Mungu, tunazidi kuona mkono wa Bwana. Yani guys, wanayemtegemea bila Mungu hatutabaki kamwe guys. So ninasema ni asante kwa Mungu kwa vile hutengeneza njia pasipokuwa na njia, kwa vile ameweza kutoa kwa kunini kuwaibisha maadui zetu. Juu wenyewe shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua. So guys, aya, niko na video hapa guys yenye ambayo nataka tu tuipe time tuangalie tu guys, huyu mwanadada vile tu kuna mwanadada ameweza kukufa, yani amekufa kifo ya kushangaza guys. Kuna vile amekufa, yani kumebaki watu kama wameshangaa juu kila mtu anajiuliza guys, kunaenda namna gani guys? Yani hii dunia guys, don't joke with people, don't joke. Watu ni wazuri hapa, mtu atakuchekesha but huwezi ukajua ni nini yenye ambayo inaendelea juu. Inasemekana huyu demu vile amekufa na vile tunaelezewa, yani kumebaki na question mark kubwa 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 sana. So anyway, ningetaka kwanza tuone hii video. So guys, vile mnaona tu huyu msichana aliamka tu asubuhi akawakisha jiko, akafungua ka hoteli yake, ni mtu akona ka kioski kake, akafungua tu vizuri, akawekelea chakula yake. So akachukua mtoto wake akaanza kunyonyesha mtoto wake guys. So vile alianza kunyonyesha tu mtoto wake, akanyonyesha mtoto vizuri, hata watu walikuwa wanapita, watu wanasema walikuwa wanapita tu hapo, wakampata akinyonyesha, wanamsalimia, wakiulizia kama chai imeiva, nawaambia ni anaendelea kupika. Vile tu mnajua tu vioski kuko wazi tu. So akapika chai vizuri, akaendelea kupika sasa, akawekelea chakula kwa moto, akakaa tu kwa kiti tu, akaanza kunyonyesha mtoto wake. All over the sudden, mama alipunzika tu kidogo, vile tu mnaona amepunzika hapo, mama akakufa. Na mtoto alikuwa kwa matiti, hata hawajui mtoto alitokaje kwa mkono, pia mtoto akaanguka chini, pia mtoto akakufa. Wa guys, kumbukeni guys, mlango iko wazi, madirisha iko wazi. So kulingana na story vile wengine wanasema ati sijui ati ni nini jiko ndiye imefanya akakufa, but ukiangalia tu hiyo story guys, inakuwa complicated juu mtu unashangaa kama ni jiko, hii mlango ilikuwa wazi, dirisha ziko wazi kwa kioski tu venye mnaona tu kioski inakuwa na kidirisha kikubwa kiko wazi, mlango iko wazi. Na mimi nikajiuliza maswali mingi sana, nimejiuliza maswali mingi kwa story ya huyu mwanadada juu nimejiuliza kama ni nini, ni kukosa hewa ndiye akakufa juu ya jiko guys, juu ya carbon dioxide. Nika imagine vile mtu tu guys saizi ujaribu kuchika tu mapua na mdomo tu ukose hewa, uone vile uta struggle kupumua. But huyu dem penye tu alikuwa ameketi, yani hata haku struggle, hakuna vomit yote, hakuna hata ati amejichafua, hakuna ati mtoto wake hata amekosa hewa katoto ka vomit ama kajichafua. Yani nawe mimi nimekosa kuelewa. Mimi nimekosa kuelewa kabisa kabisa kabisa. Mimi kivyangu nimekosa kuelewa juu nimeshindwa kama hivyo ndio kuko sasa guys.
Sasa tunaelekea wapi watu wangu? Huyu msichana imagine amekufa hivyo tu, akakufa bila jokes, yani akakufa. Anyway, mimi nimeshangaa, yani hata wacha tu nibakie tu video muone tu msichana. Surely kama ni jiko ndiye cause, yani kila mtu amekuwa confused. Kila mtu akakuwa confused. Chenye kimeua huyu mama na mtoto, yani watu wamebaki na swali kwa maisha yao. Kumbukeni ule amechia kufa hatawezi rudi tu awambie vile amefeel. Na msichana, yani story hiyo story yani guys inanitouch, yani na feel vibaya sana. Yani nina feel bad. Hivyo ndio msichana wenyewe amekufa na mtoto wake, and at the same day, the same time guys, hivyo tu, hivyo tu. Guys, nataka tu muangalie tu hiyo video tu vizuri. Mnaona tu huyu mtoto alikuwa kwa matiti tu, mtoto ameanguka chini, amekufa. Mama ya mtoto amerudisha tu kichwa tu, akalalisha tu kichwa yake na akakufia tu hapo. Anyway, guys, before tuendelee na hii story, ningependa sana like hii video, subscribe, then share ili ikaweze kufikia wengine. Mimi nimebaki kwa kushangaa, yani nimebaki na maswali. Juu jiko, watu wanatumianga jiko, lakini mlango kama iko wazi, mlango haina curtain. Ai, hiyo nyumba venye mnaona tu hapa hata ndani hakuka ati kumejazana mabitu mingi, no. Ni kitu gani yenye imeua mtoto pamoja na mama at the same time? Yaani ni kama mama ndiye amekufa kwanza mpaka mtoto akatoka kwa mkono mama, mtoto akaanguka chini na mtoto akakufa pia. But kumbukeni pale hakuna vomit yoyote, hata mtoto hajasusu wala hata mama hajasusu, no. Hivyo tu wakakauka tu hivyo na wakakufa guys. Hivyo tu, hivyo tu, ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo. Anyway guys, wewe ukiamka ambia Mungu asante. Ikifika mchana uko hai, ambia Mungu asante. Ikifika jioni guys, watu wangu, mkumbuke kuambia Mungu asante. Juu si kawaida, si kawaida hata kidogo mtu kukua kama umepita mchana yote, jioni yote, asubuhi yote kama uko mzima guys. Shetani ako huko nje, amekondoa macho. Amekondoa macho watu wangu. Juu mimi mpaka saizi sijaamini huyu mwanadada amekufa namna gani. Ingawa anasema ni jiko, ene Mungu ndiye anajua zaidi. Mungu ndiye anajua zaidi. Lakini kuna jamaa mmoja ameingia amesema tu amepata huyu mama tu hivi ameini mtoto tu kuini chini. Mtu akashtuka. Kuita 1 2 kurudi hivi pia mtoto amekufa. Nawaambia guys, kwa hii dunia sisi ni wageni, hatujui masaa, hatujui masiku. Cha muhimu zaidi ni kujipeana kwa Mungu. Karibisha Yesu ndani ya maisha yako, mupatie roho yako, naye hakika atakukomboa na maovu ya hii dunia. Juu shetani penye amefika, nawaambia ameinua pembe, Amekuja ku make sure anaangamiza watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, mimi ninawapenda na nawakumbusha kuambia tujiweke mikononi mwa Mungu. Amuka asubuhi, weka familia yako kwa mikono ya Mungu. Amuka ujitetee, utetee wa familia yako, no waombee sana juu shetani ako kazi. Asanteni guys, mlike the video, msubscribe, ninawapenda sana sana sana.
Tuli wano eno bannaye, omukazi gwe mulengera ono, omukazi gwe mulengera gwe ndi obbalaga wano eno. Omukazi abadde ali mu kuyonsa mwana ku makya ga leero gennyini, akedde mulamu, talina bulwadde bwonna, abadde ali mu kuyonsa mwana. Bannaye omukazi afudde, omukazi afudde nga omuli omulabaawo bwe muti. Omukazi afudde n'omwana we ono wansi naye afudde, abadde ayonsa mwana, bonna bakutuse lumu. Omukazi yasoose okukutuka, omwana ye n'agwa wansi n'akutuka. Kati banaye babutwa oba kiki simanyi na kumanya, naye ng'omukazi ye akutuka. Tuli wano eno bannaye, omukazi gwe mulengera ono, omukazi gwe mulengera gwe ndi obbalaga wano eno. Omukazi abadde ali mu kuyonsa mwana ku makya ga leero gennyini, akedde mulamu, talina bulwadde bwonna, abadde ali mu kuyonsa mwana. Bannaye omukazi afudde, omukazi afudde nga omuli omulabaawo bwe muti. Omukazi afudde n'omwana we ono wansi naye afudde, abadde ayonsa mwana, bonna bakutuse lumu. Omukazi yasoose okukutuka, omwana ye n'agwa wansi n'akutuka. Kati banaye babutwa oba kiki simanyi na kumanya, naye ng'omukazi ye akutuka. Tuli wano.